Neno la Mungu, chakula cha washindi. Neno la Mungu, chakula cha washindi. Chakula cha washindi. Chakula cha washindi. Neno la Mungu.
Shalom, nakusalimu katika jina la Yesu. Karibu tena siku ya leo tujifunze pamoja neno la Mungu, na tutakwenda kuangalia kwamba mambo gani ufanye unapokutana na changamoto. Lakini kipengele cha kwanza tutaangalia mambo ya muhimu kuyafahamu kuhusiana na kila changamoto unayokutana nayo. Mambo ya muhimu kuyafahamu kuhusiana na kila changamoto unayokutana nayo. Jambo la kwanza, unatakiwa ufahamu kwamba ni kawaida. It's common. Kuna mtu atasema huyu labda hajawahi kukutana na changamoto, nimewahi. Ila nakuhakikishia ni kawaida, kwa sababu neno la Mungu wa Korinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13 linasema kwamba jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa iliyo kawaida ya wanadamu. Kwa hiyo kumbe kila changamoto unayokutana nayo ni kawaida, ni kawaida ya wanadamu. Kila mtu anapitia changamoto, sio wewe tu. Sema changamoto zetu huwa zinatofautiana. Kwa hiyo anachopitia mtu mwingine unaweza usipitie wewe, lakini haimaanishi kwamba hakuna ambaye hapitii. Kila mtu anapitia na kwa wakati wake. Kwa hiyo ni kawaida ya kila mwanadamu kukutana na changamoto. Na kama neno la Mungu limesema ni kawaida, maana yake hautaki kulikuza hilo jambo kuonekana kama vile wewe ni wa kwanza au kama vile wewe umeonewa hawajapitia changamoto. Sio kweli. Kwa hiyo lazima uwe na huo mtizamo kwamba it's common, ni kawaida, kila anapitia kwa namna yake na kwa wakati wake. Lakini habari njema ni kwamba Mungu anasema atafanya mlango wa kutokea na haujaribiwi kupitia imani yako. Kwa hiyo Mungu anajihakikishia kwamba hili jambo liko ndani ya uwezo wa Lilian, liko ndani ya uwezo wa Anna, liko ndani ya uwezo wa John, ndio maana analiachilia kwako. Na ni kwa nia nzuri tu kwamba ni kwa sababu ni kawaida, ni namna ambayo Mungu ameiweka wakati mwingine kwa ajili ya kutufanya kuwa bora na mambo mengine kama hayo. Lakini kitu cha pili unachotakiwa kufahamu kwa habari ya kila changamoto unakutana nayo kwamba ni hakuna kuvuka darasa bila kuwa na mtihani. Kama ambavyo unaona kwenye ulimwengu wa kawaida kwamba hakuna mtu kwenda form 1 mpaka amemaliza darasa la 7, huwezi kwenda form 5 mpaka umehitimu form 4 na umefaulu vizuri. Ndivyo ilivyo hivyo hivyo kwa habari ya changamoto kwamba Mungu hata kuruhusu kwenda hatua nyingine ni mpaka amejiridhisha kwamba hii hatua ya kwanza uliopo alipokuweka umefanya vizuri na umekidhi vigezo vya kwenda sehemu nyingine, vya kwenda hatua nyingine. Tukisoma kitabu cha Luka sura ya 15, sura ya 19 kuanzia mstari wa 15 hadi 24, utamwona mtu mmoja ambaye alitaka kusafiri akawaita watumwa wake, akawagawia sehemu. Mmoja akampa talanta 10, mwingine akampa talanta 5 na mwingine akampa 2. Yule wa 10 akazalisha 10 nyingine, yule wa 5 akazalisha 5 nyingine, na yule wa 2 hakuzalisha chochote. Akasema, wewe nilikujua huyu mtu mbaya, wavuna usipopanda, wakusanya usipotapanya. Kwa hiyo wewe nikaona kwamba nifunge kwenye leso yangu nisizalishe. Yule akamwambia, wewe ni mtumwa mpumbavu, kama ambavyo umekuwa na maneno movu kwa kinywa chako na kunyang'anya hata hizi mbili nampa mtu mwingine. Maana yake huyo, hao watu waliwekwa kwenye mtihani, walipewa jaribio kwamba kila mtu afanye kutokana na kile kitu alichopewa. Kwa hiyo hata Mungu ni hivyo hivyo, kuna vitu ameweka ndani yetu. Inawezekana ikawa ni kitu kidogo kwa namna ya kibinadamu kaona ni kidogo, lakini trust me, utakapofanya vizuri Mungu atakuamini kwa hatua kubwa zaidi ya hiyo. Kwa hiyo wakati mwingine changamoto zinakuja ili Mungu ajiridhishe kama tutaweza kufanya vizuri katika hali ya namna hii, ili atuamini kutupeleka hatua nyingine na viwango vingine. Kwa hiyo lazima ufahamu kwamba hakuna kuvuka darasa bila mtihani, kama ambavyo dunia imetuzoesha hivyo, na kwa Mungu hakuna kilichobadilika. Lazima Mungu ajiridhishe kwamba kile kidogo alichokupa kufanya umefanya vizuri, ndipo akupeleke hatua nyingine kubwa zaidi ya utukufu. Lakini kitu kingine ufahamu kwamba Mungu huruhusu wakati mwingine hali ngumu na changamoto kwa ajili ya kutuimarisha na kutujenga. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 20 na 21 anasema, katika nyumba kubwa havimo vyombo vya udongo tu, kuna vyombo vya fedha, kuna vya dhahabu, kuna vya miti. Anasema vingine vina heshima, vingine havina. Na ikiwa mtu amekubali kutengenezwa, amejitenga na hao, atakuwa chombo safi cha kumfaa Mungu kwa kila kazi njema. Kwa wakati mwingine Mungu anakutrain. Hebu fikiria, unaona dhahabu tunaifurahia leo, Ni kwa sababu hii dhahabu imepitishwa kwenye moto. Kwa hiyo Mungu wakati mwingine anakuacha upitie huko ili akutengeneze, akuimarishe. Ayubu sura 23 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, lakini yeye aijua njia anayoendea, kisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Kwa kuna wakati Mungu anaruhusu upitie changamoto na hali fulani ili akutengeneze uwe chombo safi, ili akuimarishe kwa ajili ya na wewe uwaimarishe watu wengine. Lakini kitu kingine cha nne cha muhimu kufahamu ni kwamba wewe sio wa kwanza na wala wewe sio wa mwisho. Hata Yesu alijaribiwa. Luka sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 14 utakutana na habari za Yesu alijaribiwa. Kwa hiyo na ilikuwa ni kwa nia nzuri, kwa sababu kushinda kwake kwenye hilo jaribu ndio kulimpatia heshima na nafasi ambayo anayo. Yesu alipomshinda shetani, ndio na sisi tuna ujasiri wa kwamba tunaweza kumshinda shetani. Kwa sababu gani? Yesu alimshinda, na kama Yesu angeshindwa na shetani, yani maana yake asingepata ule ushindi, tusingekuwa na ujasiri dhidi ya shetani. Kwa hiyo kuna watu wako nyuma yako wengi. Ukishavuka wewe watasema mbona fulani alivuka na mimi naweza kufanya vizuri, mbona yeye alifanya vizuri kwenye ile eneo, mbona hakurudi nyuma, mbona hakujikwaa? Hata kama unaumia leo, lakini sio kwa ajili yako tu. Kuna wakati Mungu anaacha upite kwa ajili ya watu wengine wengi. Wewe sio wa kwanza na wala utakuwa wa mwisho. Hata Mwanzo sura 22 mstari wa kwanza inasema, baada ya mambo hayo yote Mungu akamjaribu Ibrahimu. Kumbe Mungu aliruhusu Ibrahimu apitie hiyo changamoto ili kwamba Ibrahimu atakapoweza kufanya vizuri iwe ni ushahidi kwamba kila mtu ana nafasi ya kufanya vizuri, ana nafasi ya Mungu kumpa mtihani. Biblia ya Kiingereza inasema ni test, he was tested by God. Kwa hiyo alipewa mtihani na Mungu. Alipofanya vizuri ndio maana tunamuita baba wa imani. Kama angefeli huo mtihani, maana yake tusingekuwa na sifa na vigezo vya kumuita baba wa imani. Kwa hiyo unapopitia hilo jambo, hiyo hali, hiyo changamoto, uwe na huo mtazamo kwamba you are not the first and you will not be the last. Wewe sio wa kwanza na hautakuwa wa mwisho. Jambo lingine la tano ni kila fundisho ambalo unalipokea au kila kitu unachojifunza ujue na utegemee kwamba utajaribiwa kwa hilo. Yaani kile unachojifunza, ukienda kanisani ukafundishwa kwa habari ya imani, ujue kuna siku litakuja jambo ambalo litataka kujaribu kwamba je, ulielewa? Kwa ni vizuri unapopitia changamoto ujue kwamba hivi ni kutokana na nimejifunza kwa habari ya upendo. Hii changamoto yangu inayokuja ni kwa sababu ili nionyeshe ule upendo niliofundishwa. Uwe na huo mtizamo kwamba unapitia hiyo hali fulani kwa sababu yamkini kuna kitu ambacho umejifunza kanisani, umefundishwa na wazazi, umefundishwa na mtu fulani ambacho kinatakiwa kiingie kwenye matendo. Neno la Mungu linasema kwamba imani pasipo matendo imekufa. Kwa kile kitu unapokipokea ukakiamini, lazima kiwekwe kwenye matendo. Kwa kuna changamoto unazipitia ili udhihirishe kile ulichojifunza kwamba ulikielewa na unaweza kufanya vizuri. Ukisoma neno la Mungu Zaburi 105 mstari wa 17 hadi wa 19 inaeleza kwamba ahadi ya Mungu ilimjaribu Yusufu. Kwa Mungu alitaka kujiridhisha kwamba Yusufu alielewa kile kitu ambacho Mungu alimwonyesha, utainamiwa, utakuwa mtu mkuu, itakuwaje. Kwa hiyo ni hivyo kwamba unapopitia changamoto usiye sawa ya mambo matano itakusaidia sana.